Sasa kuangaje huko
Binti huyu ni Mtanzania na ni mzawa katika mji huu wa Mafinga.
Anaitwa Diana Francis Mio.
Kwanza anaanza kuelezea kwa nini ameamua kufanya kazi hii angali ni mtoto wa kike na nini mtazamo wake katika siku za usoni.
Hiyo fani nimeingia mwenyewe kwa sababu nilikuwa naipenda. Yaani nilipoanza kuipenda nilikuwa ni kidato cha kwanza ambapo nimeona Morogoro sister mmoja hivi anapiga garage. Mwenyewe nikaanza kushawishika nikaipenda mpaka namaliza form 4 nikasema mimi natamani sana kuja kuwa hivi. Na unajua mwanaume wa sasa hivi anamuoa yule mtu aliyesoma, mwenye hela mkononi, alafu na anamuoa mtu anayejielewa. Ila ukiona mwanaume hata kama hujielewi, huna nini, kwani ni maskini, ila akikuona wewe mwenyewe unamiliki hela zako, umesoma, ingawa hata kama umesoma huna ajira, ila una hela yako mkononi, hamna mwanaume atakaye kuchukulia wewe kama wewe. Lazima atakuchukulia wewe unavyoendana na kazi yako au na kitu unachokifanya. Alafu na mwanaume wa sasa hivi anapenda kuoa mwanamke aliyesoma, alafu na anapenda kuoa mwanamke anayejituma na mtafutaji. Hapendi kuoa mwanamke mkaaji yule wa wanasema nini, goalkeeper.
Celestine Nico ndiye mmiliki wa gereji hii, naye anaeleza changamoto anazokutana nazo pindi akiwa na Diana katika utekelezaji wake wa majukumu yake ya kila siku.
Amejitoa yeye mwenyewe ameamua kufanya kazi kama hiyo. Na mimi mwenyewe nikasema karibu, tutakusaidia kadri tutakavyoweza sisi. Kwa hiyo mwenyewe amelipokea, tuko naye hapa, anajituma, ni mtu ambaye ana kiburi, ukimtuma yupo fresh hivyo, kwamba tunaomba huyu mtoto amekuja kutafuta aje akipate kile chenye anakitaka. Basi kwanza akikaa hapa gereji haonani na watu kama unavyoona mwenyewe ulivyo hapa. Kila mtu anayekutana ni mtu wa kazi. Kwa hiyo ule ujinga ujinga, sijui vitu vidogo vidogo vinakuwa havipo.
Huduma inayotolewa na Diana ya ufundi wa kutengeneza magari inawavutia wateja wengi kutokana na ukarimu wake na ueledi wake, kama anavyoeleza mmoja kati ya wateja ambaye ametengenezewa gari lake.
Inapendeza sana na inaleta hamasa kwa wengine ambao wanajiachiachia mtaani sana, wanafanya uhuni uhuni, kazi zile ambazo wanarahisisha kupata kipato, wanarahisisha miili yao, kitu ambacho ufundi kama huu wa kutengeneza magari ni kitu fulani ambacho kina kwanza ni wachache sana.
Kwa mwanamke kuwa fundi wa kutengeneza magari, hii siyo desturi iliyozoleka machoni pa wengi, lakini Diana anafanya kazi hii inayomuingizia kipato halali, ikiwa ni fundisho kwa mabinti wengine kuacha kuchagua kazi.